Na furaha kubwa sana kwa sababu ukiwa rais unaongoza sekta ambayo sasa inaonyesha matunda na kukua, inaonekana ni jitihada ambazo unazifanya, lakini pamoja na watu ambao uko nao unaongoza wanaonyesha kwamba wanakuamini na wanakuunga mkono. Filamu ambazo zimetajwa hapo kwa kweli ni nzuri, na kama alivyosema profesa ni kweli kwamba zinaweza kushiriki na kushinda tuzo zozote duniani. Ni filamu za kimataifa ambazo zinaweza kutuwakilisha nchi kama nchi kimataifa. Kwa hiyo mimi kwa kweli natembea kifua mbele kuanzia leo. Yaani sasa hivi ukiniona mimi natembea yani kifua mbele ni kwa sababu ya kazi ambayo wenzetu watayarishaji wa filamu wa Tanzania wameweza kuifanya. Kwa hiyo niwashukuru sana, na najua mwakani mambo yatakuwa ni mazuri zaidi, kwa sababu kuna watu walikuwa wanaona tuzo mchezo mchezo na nini na nini, lakini baada ya kuona sasa watu ambao wanashiriki kwenye tuzo za mwaka huu na mshindi najua atapatikana kwa halali kabisa, kwa sababu mimi niko kwenye hilo eneo kuhakikisha tunapata mshindi ambaye atakuwa ni halali bila hata kupepesa macho, na kila mtu ataona kwamba kweli mshindi amepatikana.
Wito wako kwa wananchi ambao sasa ni wana jukumu la kuwapigia kura watu ili waweze kuzichagua zile tuzo ambazo ndo tunazitaka kuziona.
Kwanza wananchi tunawashukuru sana kwa sababu wao ndio wana jukumu la kuipandisha sekta ya filamu na wamefanya hivyo kwa kweli. Bila wao sisi tusingefanya hivi vitu vyote hivi. Lakini pia ili sasa kuonyesha tuendelee ambapo tulikuwa tumefikia ni kwamba sasa wapige kura, kwa maana ya maeneo yale ambayo wanatakiwa kupiga kura wapige kura kwa wingi, wapigie watu ambao wanaona wanafaa, lakini zile filamu ambazo zinafaa pia wanaona zinafaa wapige kura. Alafu mambo mengine tuachie majaji na tusubiri hiyo siku ya mwisho.
Katika tuzo hizi Rais, tumeona mmeweza kushindania vipengele vingi sana mpaka kwenye masuala ya mavazi, editing pia. Ni nini ambacho mlikiona?
Tuliona kwamba kwenye filamu vitu vingi sana watu muhimu vinakuwa haviangaliwi, na kuna watu wanafanya kazi kubwa sana hawapewi nafasi ya kutambulika. Tuliona ni vizuri kila mtu ambaye anahusika kwenye sekta ya filamu apate nafasi na atambulike. Kwa hiyo ndio ambacho kilitusukuma. Kwa hiyo safari hii vitu vingi kama unavyoona vitakuwepo na kila mtu atapata haki yake.
Namna ya kupiga kura itakuwa inaelezwa wazi katika sinema zetu kwenye channel ya Azam, na kuna namba ambayo itakuwa inatoka. Unaweza ukatuma namba hiyo neno tuzo 2021, alafu mfumo utakurudishia linki ambayo ukibofya ile linki inakupeleka kwenye ukurasa ambao unaonyesha vipengele vya upigaji kura. Utachagua kipengele chako, ukichagua kipengele ambacho unakitaka kupigia kura, itakupeleka kwenye orodha ya watu ambao wamechaguliwa au nominated contestant au film ambazo zile ukizipata zile utachagua sasa ile ambayo unataka. Inapeleka kwenye ukurasa wa yule mtu au ile filamu ambayo inapigiwa kura. Alafu utabofya kwenye neno limeandikwa vote, sawa, yani piga kura. Ukishabofya pale, kama hujawahi kupiga kura itakupa ujumbe kwamba umeshapiga kura yako.
Walioingia ni watano, ambao ukizungumzia watano wenyewe kuna Kazoa, kuna Joti, kuna Kimbembe, sijui kuna dada anaitwa Grand yule, sijui kuna mwingine anaitwa nani. Kwa hiyo ni mchakato mkubwa sana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kipengele ni kigumu.
Okay.
Yeah.
Utamkalisha Joti.
Wananchi ndio wataamua. Wataamua kwa sababu kutokana na kazi, kwa sababu ukizungumza Joti, Joti ameanzia zamani. Sisi ndio tulikuwa mashabiki zake na leo hii tunapambana naye. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Watanzania wanajua nini ninachokifanya. Kwa hiyo kwa support yao na support, nadhani hii itakuwa ni safari yangu kwenda juu zaidi.
Best Series au tamthilia bora. Ziko tamthilia tano ambazo zimechaguliwa. Ya kwanza ni Haikufuma. Haikufuma inafuatiwa na Slay Queen, inafuatiwa na Baba Olivia, inafuatiwa na Ahadi, na ya tano ni Jua Kali. Haikufuma, Slay Queen, Baba Olivia, Ahadi na Jua Kali. Inayofuatia ni Best Feature Film, filamu bora ndefu. Hizi ndio filamu ambazo zinatuua hapa nchini au zitatuinua mwaka huu, lakini kwa jinsi nilivyoziona nadhani mwaka huu zitatuinua sana. Filamu ya kwanza ni Janga, inayofuatia ni filamu Obambo, Filamu ya tatu ni Nyara. Filamu ya nne ni Nuru ya Maisha, na filamu ya tano ni Ugonjwa wa Kifo. Hizo ni filamu ambazo nina uhakika watazamaji mtagombana sana kuzichagua, na yoyote atakayechagua katika hizo hatakuwa amekosea. Ni moja katika filamu itakayokuwa imeshinda kwa uhakika kabisa.